Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimekuja kuwaelekeza wanamama jinsi ya kupangilia uzazi, family planning, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Basi tiba yenyewe au dawa yenyewe ni kama ifuatavyo. Natakiwa tutafute mti wa mbarika au mti wa mnyonyo, tuchukue zile mbegu zenye madoa, mbegu zenye madoa, kisha utazimenya. Utachukua mbegu moja utaimenya, kibaki kile kiini, gamba la juu ile utalitoa ukiwa umekaribia kwenye siku zako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo kama itakuwa unaingia kesho au kesho kutwa, utaanza kumeza leo. Utameza tembe moja ya mbegu ya mnyonyo au mbarika. Baada ya kutoa gamba la juu, kimebaki kile kiini, utameza kama unavomeza vidonge vingine. Utafanya hivyo kila baada ya siku tatu. Kwa mfano, umeanza leo ukaingia kesho katika siku zako, au umeingia kesho kutwa. Kesho kutwa inakuwa ni siku ya tatu. Baada ya hapo ya nne utakuja kumeza nyingine. Kwa hiyo utafanya hilo zoezi mpaka utakapomaliza muda wako wa kutumika. Utakuwa unakunywa tembe moja ya mbegu ya mnyonyo au mbarika kila baada ya siku tatu. Baada ya hapo, wewe utakuwa ni mwenye kuwa na family planning, mpango wa uzazi na uliokuwa salama, tofauti na tunaoutumia kisasa ambao unatuletea magonjwa ambayo wazazi wetu na mabibi zetu hawakuwa nao huo ugonjwa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.